Mbunge wa Nyali Mohammed Ali amesuta mpango wa baadhi ya wanasiasa kutoka mwambao wa kuunda chama cha Pwani kwa ajili ya uchaguzi mkuu mwaka 2027. Ali aliyechaguliwa kwa tiketi ya chama cha UDA anasema kwamba mpango huo ni wa kuwafaidi wachache, akiwataka viongozi kuuza sera za kuwasaidia wananchi. Vilevile amejitosa rasmi kwenye kinyang'anyiro cha kumenyania ugavana katika kaunti ya Mombasa. Kevin Mutai, mwanahabari wetu ukanda wa Pwani, na maelezo zaidi.
Na leo nitasimama hapa,
Mohammed Ali, mbunge wa Nyali na mbunge pekee kati ya maeneo bunge sita kaunti ya Mombasa kuchaguliwa kwa tiketi ya chama cha UDA, leo amevunja kimya chake kuhusu azma yake ya kuwania ugavana. Hadi sasa haijabainika atatumia tiketi gani katika kura za mwaka 2027, ila amekuwa karibu na viongozi wa upinzani akinadi sera zao.
wafanye mikutano, wakutane, waamue ni nani wataweka gavana, akuje akutane na gavana wa maskini, tuone nani ako na nguvu. Na mimi nitafanya urafiki na kila mtu, nitatembea na mtu ambaye ana mazuri na watu wangu.
Ali amewasuta wabunge wenza walijitokeza kumuunga mkono waziri wa madini Hassan Joho kama kigogo wa siasa ukanda wa Pwani, akisema nia yao ya kutafuta chama cha Pwani ni umaarufu tu wa kisiasa bila msingi wa sera,
Hiyo munataka kuunda chama, hiyo ni njia yenyu ya kutaka tena kurudi kwenye viti kupitia mlango wa nyuma, mudanganye wananchi. Mulidanganya Raila Odinga mpaka akakufa. Mulimdanganya mkashikilia koti yake mkamwaibisha mpaka akakufa. Leo waambiwe Raila Odinga Junior anaitwa Mohammed Ali amezaliwa hapa Nyali.
akiwataka viongozi kuwatetea wakazi wa Pwani kupata maendeleo.
Rais akija hapa Mombasa, hamumwambii mnahitaji hospitali, hamumwambii mnahitaji viwanda, hamumwambii mnahitaji maji, stima. Leo Mombasa haina maji, hamwambii rais chochote.
Mbunge huyo amekuwa shule ya upili ya Khadija akipeana basari ya shilingi milioni 75 kwa wanafunzi wa shule za upili
Haya.
na hata wale wa vyuo vikuu. Kevin Mutai, NTV kutoka Mombasa.